Mbaba.
Sema mzee wangu.
Iko njema.
Iko njema, habari yako?
Katika hilo tunaweka nukta.
Mzee wapi?
Niwaishe mangiripiti hapo.
Mangiripiti.
Ha, mai wangu.
Mangiripiti iko wapi mjini hapa?
Ni mtafu. Bwana, nitakuwa nakuelekeza.
Mimi toa hela babu.
Chana na hilo. Mai wangu.
Oya, we mzee.
Mbaba, hii iko njema, niwaishe basi nachelewa.
Pesa ndo kitu. Oya.
Usihofu kuhusu begi, wa tuko Uturuki, ni nguo tu baba, usije mabomu.
Ah.
Katika hilo tunaweka nukta.
Naam. Wa ingia ndani humo.
Ha, mai wangu.
Ingia twende.
Waishe tu hayo.
Ah, wazee wengine hawa bwana mjini hapa naleta ujinga ujinga hao kila siku.
Ah, mbaba, hii iko njema.
Sio kila mbaba wewe, mimi sikuelewi lugha yako wewe.
Ah, mai wangu.
Wewe vipi wewe?
Katika hilo. Wewe mwendo huo wewe. Ha, mai wangu. Mbaba, iko njema.
Wewe mzee vipi? Wewe mzee vipi wewe?
Sasa wewe kijana, huo mwendo unataka kuniua au?
Wewe mwendo si wa kawaida huu.
Eh? Unataka kuniua?
Wewe mzee vipi?
Mai wangu. Mbaba, mbaba.
Wewe hata kama hujapanda bajaji mjini hapo usinisumbue. Pumbavu.
Kweli nimepata. Wewe kijana, wewe simama kwa simama, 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 simama. Simama. Huo mwendo baba, sikia.
Hawa wazee vipi hawa?
Naenda kutoa ni hela, usiniendeshe kama.
Wewe acha ushamba. Wewe mzee vipi? Ala haula. Nini sasa hiki? Ha?
Hiyo umeona ni sahihi. Mwendo wako uniendesha mimi.
Wewe mzee asubuhi hujakunywa uji wewe.
Mimi sio mgonjwa kuniendesha kama ambulance.
Wewe mgonjwa eh?
Mai wangu.
Kwani wewe mzee inakuwa kwaje mjini hapa? Kwani wewe mzee kwenu hujakunywa mkongoho wewe? Haya twende huko, panda kwenye bajaji yetu twende.
Siwezi nikapanda tena.
Ah, mzee, sasa hela yangu.
Bora nitembee kwa
Nipe hela yangu mzee, ni hela yangu. Nipe hela yangu.
kijana, iko njema. Na bora nitembee hata kwa mguu.
We aku kutembea na ngui, nipe hela yangu basi. Nipe changu. Hapa mjini kila mtu na lake, nipe hela yangu. Ndio maana mimi nilizungumza mapema basi. Nipe hela, nyinyi wazee mjini hapa matapeli sana. Nipe hela yangu.
Mimi sendi, wewe washa chuma chako tembea. Nitapanda hata usafiri mwingine.
Nipe hela yangu. Wewe mzee nipe hela yangu. Sitapike tapike kuja kunywa mkongoho kwenu huko na kuja kutapika tapika mazingira. Wewe bajaji hujapanda hivi. Mbona imepakia watu wengi wewe unaleta mizubila? Au mchawi? Ha?
Mimi unaniambia mchawi?
Wewe mchawi?
Kijana.
Nakuuliza wewe mchawi.
Iko njema kwa kweli.
Basi mimi wa Mtwara mimi unaoniona mimi hawaniwezi. Umeelewa bwana? Wewe kama umekuja humu kulogaloga uniwezi mimi. Mimi ninatoka Mtwara kwetu. Kunchichila. Mgonjwa wewe. Nipe hela yangu huko nitoke. Nipe hela yangu hapa kuna huruma huruma mzee. Mimi ni bibi yangu imemwacha nyumbani babu.
Baba, washa chuma chako ondoke.
Eh.
Washa chuma chako ondoke. Siku hizi hao. Haya sasa. Washa chuma tuondoke.
Mzee bwana ngoja ngoja niangalie iwaki.
Washa chuma ondoke baba.
Hapa ndani humu iwaki. Ngoja niangalie huko. Tuangalie kama
Wewe hata uangalie mimi nasubiria tu usafiri mwingine kijana.
ngoja niangalie huko.
Mai wangu. Baba.
Hawa wazee bwana wengine hawa wazee wa ugonjwa hawa. Unawapata wazee wengine barabara kweli wengine. Yaani watu wengine mabegi wakubwa lakini akili zao zinakuwa za kitoto. Yaani hapa mzengo kumekuwa tatizo kubwa la kutisha. Tatizo hili baba mpaka kwa fundi. Hapa mpaka kwa fundi mzee wangu. Hapa baba. Mzee, weka mkono ndani humu unisukume, unisaidie kusukuma mzigo huu tupeleke kwa fundi.
Yaani mimi nikasukume tembo hiyo.
Ndio nisaidie kusukuma ndio nisiende.
We, ni kama kukanda hapo hapo mpaka usafiri mwingine baba.
Nisaidie babu, wewe si mzee, nisaidie nipeleke kwa fundi. Nishagoma huku hapa. Weka mzigo ndani humu twende.
Kwa nini mabovu?
Weka huko twende, njoo shike huko. Wewe shika hapo. Unanisukuma tunaenda hivi, sawa? Umesikia?
Nishasikia baba.
Sio wewe mkono. Sukuma huko twende. Sukuma huko.
Bwana. Bwana, mimi nishachoka. Hiyo gereji tunaenda. Tumechoka usukuma ni tembeleni ru. Yaani nishachoka. Fika wewe gereji gani tuioni? Eh?
Sasa wewe mzee wewe nisikilize. Ile kutoka yaani kule ulikotoka kuna bado hapo tu kwenye kona hapo. Hapo tu mafundi tunakuta pale tunaenda kutengeneza. Na umesukuma mpaka pale. Twende. Hao kubwa. Fundi. Fundi. Bwana wewe, mimi nimeleta bajaji yangu wewe. Wapi imezima, tuliotoka kule tunakokota tunatafuta fundi. Sasa nina imani hapa fundi tumekukuta. Je.
Kuja hapo hapa.
Halo. Halo. Njoo tutengenezee bajaji ile. Mzee, ongea wewe kwa.
Hapa baba. Fundi.
Wewe fundi wewe.
Hapa.
Sasa bwana wewe, mimi naona hapa unanizingua. Twende gereji nimekusaidia mpaka hapa.
Sasa
Tumefika hapa, tumekuta fundi mwenyewe ndio hivyo yuko busy na siana.
huyu fundi huyu muone alivyovaa mavazi ya mafundi hayo. Huyu fundi. Mbona juu? Gereji tutaenda mbele.
Acha mapepe.
Fundi. Huyu anaweza kuwa fundi.
Sio huyo wewe. Fundi huyu hapo muone. Wewe njomba.
Wala shida kutofautisha muonekano huu na yule pale kuna tofauti gani? Fundi siku zote tunaangalia yule niliita huyu ndio nimemwona huyu. Huyu aliyevaa aproni.
Wapi fundi yuko wapi hapa? Fundi. Wewe njomba. Wewe njomba wewe.
Baba tofautisha, angalia mavazi.
Babu wewe una akili wewe.
Bye, samahani njoo bwana.
Fundi!
Njoo bwana.
Kuna tatizo?
Kuna tatizo chuma
Njoo bwana. Chombo huku. Fundi chukua chukua supanga hizo uje huku.
gereji.
Bwana simuoni fundi. Hivi
Wewe ukifika gerejini tofautisha mavazi.
Sasa hizi jamani.
salama.
Sawa, umefika pale.
Au machizi. Wanakuja tu kutulia hapa, wanapiga piga story wanaondoka.
Machizi.
Ah.
Sasa we
Ofisi huku nyinyi mnaenda kule mnauliza walikuwa mnapata tabu ya nini?
Mai wangu.
sisi tumejuaje watu hao wanaovaa nguo kama hizi hapa za kupikanga pikanga, watu wa gereji, kumbe wanaovaa nguo chafu machizi. Hapa nimechukua fundi.
Hao wengine wanakuja tu hapa kuja kutembea.
Sasa fundi
Ila hapo nimeshakuelewa.
Nielekee.
Tofautisha huyo kavaa sare ya kazi.
Ndio.
yule pale yule mwenda wazimu.
Sasa yule ndio yani yule kesha mpaka kesho kutwa.
Haya bwana, tuelekeze.
Shida nini?
Bwana mimi bwana bajaji yangu hii bwana nimechukua pale njiani bwana. Akaniambia nimpeleke wapi sijui nikupeleke wapi?
Mangripiti.
Mangiripiti Dar es Salaam hapa natafuta Mangiripiti sijui. Wewe sijui wapi imedimika hapo kati pa pu. Sasa bwana mimi kuja kwangu kunitafuta fundi kuja kutengeneza chombo hiko kiwake nimpeleke Mangiripiti.
Ah, kwa shida iwake chombo.
Yule fundi yule tumemuita pale Waitiki.
Wale si ndio wale machizi.
Ha?
Wao wanakuja kuongea. Yaani hawa waona wanashinda tu hapa.
Mwambie, nimemwambia muonekano ule.
Na huu
Utakapoenda gereji, angalia fundi anavaa overall au overcoat kama hivi. Anakuwa special kiufundi zaidi.
Kumbe kuna mabadiliko ya mavazi hapa.
Kuna wengine wanaokota machupa, wengine machizi, kwa wengine yani sio kila mchafu ni fundi.
Okay. So okay kwamba mzungu mimi wasio
Na huyu sasa
Wengine wanakuwaga huyu bwana huyu.
Kumbe mkutu huyu. Basi fundi bwana, mimi nimekuja kurekebisha swala langu hapa.
Mba.
Unitengenezee bajaji yangu nipeleke Mangiripiti bwana. Unaelewa?
Basi sawa.
Njoo uone.
Kazi kweli.
Hadi.
Kiwasha kimegoma kuwaka.
Ndio hicho hicho.
Bwana bosi wangu hapa.
Ehe.
Hii injini imekufa.
Mimi nimekuja na injini yako ndio niambia kutoka wewe. Wewe
utakuwa mjui. Kitu kimeshakuwa kimekufa. Sasa kijana, hiyo iko injini.
Nipe hela yangu.
Nikupe nini?
Nipe hela yangu.
Yaani kakupe hela kwa usumbufu.
Nipe buku nikanunue injini.
Kwa hiyo buku itaponisha injini?
Ndio buku bwana, nipate injini.
Wewe ni chizi eh?
Sio chizi. Kwani mzee wa wapi?
Mai wangu. Mba.
Kwani wewe mbona Kwani hawa wazee wa wapi?
iko njema? Mai wangu.
Mimi nitamwambia nini bosi sasa na mzee yule amechukua hela yangu akunilipa mimi? Hii hatari. Wewe na wewe fundi usinicheke, nihurumie mwenzio. Bwana yule mzee chafu. Maana nimempakia kule Mangiripiti Dar es Salaam, uone ijua ni Mangiripiti.
Na itakuwa rahisi hata siku nyingine ukipata abiria mwingine utafika kwa wakati.
Kweli eh?
Hautazunguka zunguka.
Sasa Ipo.
ipo.
Ipo Mangiripiti. Ipo. Iko wapi hiyo? Na wewe mbona
yeye amekuelekeza kwamba
mimi ndo nitaka uniambie wewe Mangiripiti iko wapi?
Ukifika pale kijiji unashuka kwa hivi chini kidogo. Unakaribia shuleni pale. Unaikuta Mangiripiti.